Imani iliyo takatifu inashindaniwa, inashikiliwa kwa makini, inalindwa kwa nguvu zote. Imani inashindaniwa, inashikiliwa, inalindwa, inatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kweli inatunzwa. Yesu akawaambia akasema, shika sana ulicho nacho, asije muovu akakiondoa au akakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Yuda anaandika kuonyesha juu ya uchanzo cha wokovu wao. Walitakiwa kujua umuhimu wa wokovu wao kuliko kitu kingine. Najua kuna vitu ambavyo tunashughulika navyo, lakini tunatakiwa kujua chanzo cha wokovu wetu ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu mwenyewe. Huyu ndiye tunayetafuta kumjua, huyu ndiye tunayetafuta kumwabudu, huyu ndiye tunayetafuta kumsikiliza. Sema amina. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa Yesu, kuelewa wokovu wetu kuliko chochote. Nikasema chanzo cha wokovu ni Yesu mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4:12, Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu itupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina jingine la kuokoa, hapana rafiki, hapana ndugu. Jamani, unaweza ukabainisha watu wengi ambao hawapaswi kuwekwa mioyoni mwetu kuliko Yesu. Leo tunaweza kuona watu, nikasema watu wengi wamefanikiwa, lakini mtu mmoja tu ni mtu mmoja aliyeumia kwa ajili yetu, si ndio? Ni mmoja tu aliyeumia kwa ajili yetu. Kupendeza kwako, kuwa salama kwako, kuwa safi kwako, kubarikiwa kwako, kutajirika kwako, kuinuliwa kwako, akili ulionayo ni mmoja aliyeumia ili wewe uweze kuwa hivyo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mungu akupe neno. Lakini naomba nikwambie, katika maisha yako, katika maisha yangu, ninaomba fungua moyo wako kupokea neno la Mungu. Fungua moyo wako kupokea neno la Mungu. Neno la Mungu lipandwe ndani ya moyo wako. Neno la Mungu likae ndani ya moyo wako. Ukifungua moyo kupokea vitu vingine, na ninaomba nikueleze, wahubiri ni wengi, wachungaji ni wengi, manabii ni wengi, walimu ni wengi, lakini unahitaji kuwa na msingi wa neno la Mungu ili uweze kuelewa huyu yuko sahihi au hayuko sahihi kabisa. Mafundisho ni mengi. Ukienda kwenye mtandao, ukienda Facebook, ukienda WhatsApp, kama una magrupu, kila mtu anarusha mafundisho, lakini lazima uyapambanue. Wengine wanahubiri hakuna kutoa zaka. Inawezekana wengine ndio maana watoaji zaka. Anakwambia hakuna kutoa zaka. Hilo nalo naliangalia. Ana maandiko yake ya kupotosha au ya kusema. Sasa huyo mwalimu tunamjadilije? Mwingine anakuambia uwezo ukaishi na mke mmoja, ni mchungaji amevaa kola. Ni mpako wa mafuta wa Bwana, amevaa kola. Anasema uwezo ukaishi na mke mmoja, Biblia inaruhusu tuoe wake wengi. Huyo nao unamsikia yuko hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuambia ni wapi imeandikwa kunywa pombe ni shida. Kunywa pombe ni dhambi. Wapi? Kama ni watu wa mtandao utawaona anakueleza hivyo, au kama una magrupu, unajua watu akishaona kituko anarusha kwenye grupu. Sasa unaanza kupambanua. Mwingine anakuambia imeandikwa wapi kuimba, kumwimbia Bwana imeandikwa wapi? Na huyo unamuona. Mwingine anakuambia ni wapi imeandikwa kutoa sadaka. Kutoa sadaka Yesu alisema imekwisha. Na huyo unamsikia, unampambanua. Sasa mahubiri ni mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akaja anasema wewe umeokoka, hujaokoka, lazima ukombolewe. Sasa muulize mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo ina maana wewe unaamua kufa unikomboe, maana kukomboa mtu lazima ufe. Kuna aliyekufa ili tupate ukombozi, na wao wako hapo kama ninyi hamjakombolewa. Mwingine anakuja na mhubiri anasema wewe umeokoka, ndio maana unapita kwenye shida, ndio maana nakuona na nguo moja, ndio maana nakuona upande uko chini ya laana, umelaaniwa, njoo kwetu tukukomboe kwenye laana.
Yako mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Sasa imani ya